Tukae mbele za Bwana. Yes, Mungu ni mwaminifu aliyetupa saa hii tena kuwa mbele zake kwa ajili ya maombi ya asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Taka kuna mambo ambayo tuendelee kujifanyia ukombozi sisi wenyewe, kujifungua sisi wenyewe. Jana tulikuwa tunaangalia juu ya wasiwasi unaweza ukasababisha utoke nje ya mapenzi ya Mungu. Wasiwasi umesababisha wengi waache kumtegemea Mungu au wafanye kinyume na jinsi Mungu alivyokukusudia. Leo kipengele kingine ambacho ningependa tuiangalie ni juu ya imani potofu ulizozipitia. Najua kila mmoja hapa kuna mahali aliwahi kupitia. Tumetoka kwa feki wengi. Inasema nilikuwa Ngaramtoni kwa nani hii, nilikuwa Kisongo kwa nani hii, nilikuwa Moshono kwa nani hii. Sasa huko kote tulikutana na mafundisho ya kila aina. Yale mafundisho wakati mwingine yanakuwa ni kitanzi kwa safari yetu ya kwenda mbinguni. Sio tu kwa feki, hata dini zetu. Unajua dini hazikuletwa na Mungu. Yesu hakuleta dini. Alipokuja duniani alizikuta dini. Dini moja ilikuwa inaitwa Mafarisayo, nyingine ilikuwa inaitwa Masadukayo. Sio kwamba walikuwa hawamtaji Mungu, walikuwa wanamtaja Mungu, lakini kwa katiba yao, kwa sera zao. Lakini kitu ambacho Yesu alikileta ni ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Umiliki wa Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu anakumiliki vipi? Maana kuna vitu tumeshika kanuni za dini zetu, sheria za dini zetu, mpaka tukaacha kile ambacho Mungu anakuelekeza kufanya. Kuna saa Roho Mtakatifu anakuongoza kufanya hivi, unaanza kuiangalia dini yako, unaanza kuangalia mafundisho uliowahi kuyafundishwa, yanakuzuia kumtii Roho Mtakatifu. Leo tutaenda kushughulikia hii kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Paulo mtume ambaye alikuja hata wakati Yesu, alikuja baada ya Yesu, lakini Mungu alijifunua kwake. Ukisoma Galatia 1:8 mpaka 9, kitabu cha Wagalatia, kuna mambo ambayo tumeyashikilia tukayafanya kama ni ndio neno la Mungu, lakini kumbe tumevigeuza kuweka imani kwenye vitu badala ya kwa Mungu. Galatia mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Ninaongea vitu ambavyo katika maisha yetu vinaweza kukufunga usiwe na mamlaka ya kimungu. Wagalatia 1:8 mpaka 9. Anasema, tuanzie 6 pale. Anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wako watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi kwa injili yoyote isiyokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu aye yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Bwana asifiwe. Hapa kuna laana ambazo tunazipata kwa sababu ya kushikilia mapokeo ambayo sio ya kimungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo tumeyashikilia katika maisha yetu ambayo sio ya kimungu, na leo Mungu atakwenda kukufunulia mambo fulani fulani umeyashika sana, kumbe ni mila na desturi.
Umeang'ang'ania, kumbe ni mtu fulani. Kuna vitu wanaviita vitendo vya imani siku hizi, kumbe ni janja ya watu. Sasa ukishika hivyo vitu unaweza ukajikuta unatembea kwenye laana pasipo kujua. Kuna mafunuo ambayo watu walipewa wakasema haya ndio ya kuyashikilia. Kuna siku nilikuwa namuombea mama mmoja alikuwa yuko Marekani. Sasa wakati ninaomba, nilikuwa tunaomba naye kwenye simu. Wakati tumemaliza maombi, akasema mtumishi, nashangaa sijui imekuwaje. Wakati unaendelea kukemea, mimi nimejikuta nimeichukua rozari, kichwa kilikuwa kinamuuma, kinamtesa sana, kichwa na kifua. Sasa nimejikuta nimeichukua rozari, nimeikata, nimeenda kuitupa kwenye dustbin. Nilikuwa na kibracelet hapa. Kuna nabii feki mmoja wapo Moshi alimtumia akawa anakivaa. Alipokuwa anakivaa akasema nimekuta nimekichomoa nikakitupa. Wakati mimi namuombea wakawa wanasema wewe kwa nini unatutoa? Tuliweka hii bracelets ili kuchukua pesa zake zote. Kila pesa iliyokuwa inapita kwenye huu mkono ilikuwa ni ya kwetu. Akasema na hiyo rozari hiyo ilikufunga ufahamu wake asiweze kulielewa neno la Mungu. Kuna vitu tumeving'ang'ania kwa sababu ya dini zetu, lakini vimekuwa vikwazo vya safari yetu ya kwenda mbinguni. Leo tutavishughulikia. Bwana asifiwe. Na Yesu alikuja kwa ajili ya kushughulikia vitu vya namna hii. Ndio maana unakuta alikuwa mkali sana alipokutana na Mafarisayo. Mafarisayo tunaweza tukawalinganisha na nani kwa nyakati tulizo nazo? Ni watumishi ambao wanafundisha sera zao badala ya kufundisha watu wauone ufalme wa Mungu. Wanataka tuwatukuze wao, kwamba bila wao kutamka kitu sisi hatuwezi chochote. Wanataka tuwaabudu. Kuna wengine walikuja yani mpaka watu wanawapigia magoti. Huo ni ujinga mwingine. Sasa labda tulifanya hivyo vitendo mpaka tumevizoea. Leo tutakwenda kuvishughulikia. Bwana asifiwe. Kila mtu anajua alipita kwa feki gani, au anajua alikuwa kwenye dini gani. Wengine dini kabisa ambazo za mama mdogo kule walinyweshwa maji fulani, yale maji ni maji ya mauti, kiasi kwamba unakuta mtu anasoma neno haelewi kuna mahali ulipita. Wengine kwenye mila na desturi zetu, mtu alienda kutaka jana nilikutana na dada mmoja. Kwanza kulikuwa na amenaswa inasema sisi huyu alienda sijui kwa waganga na nini na nini. Sasa nikakuta amekuja mtu ambaye amefanya vitendo kama vile vya kwa amenaswa. Akasema mimi ninauza baa. Kazi yangu huwa naenda kwa waganga ili kuloga waume za watu. Nikimpenda mwanaume nasema kuanzia sasa. Nilikuwa naongea naye uso kwa uso, sio kwenye amenaswa. Live ananielezea. Anasema nimeloga sana wanaume wengi, na lakini leo nimesikia nije kanisani. Anasema nina mjomba wangu Kondoa, na kwenye amenaswa ilikuwa hivyo hivyo Kondoa, nikimwambia kitu yeye ananisababishia. Kama ni ndoa nataka ivurugike, nataka mtu atoe hela saa yoyote, au analeta tu hela kwangu aniwaze mimi tu. Yuko hizo zote zilikuwa. Sasa kuna dawa zingine ili ziingie vizuri mwilini ilikuwa inabidi nilale na mganga. Ameongea mambo ya ajabu sana. Sasa kuna baadhi yetu wengine tumepitia hayo mambo na vinakuwa vikwazo vikubwa sana kwenye safari ya kwenda mbinguni. Maana uliweka maagano mazito mazito. Sasa hayo yamefanyika katikati yetu. Leo tutakwenda kuyashughulikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo letu tuishi kama Mungu anavyotaka. Ile mambo ya nyuma ambayo yanatushikilia mpaka leo tunashindwa kumwabudu Mungu vizuri, lazima yaondoke. Na ndivyo Yesu alivyokuwa anafundisha. Tuangalie katika Mathayo 23. Mathayo mlango wa 23. Anasema hivi, Tuanzie pale kwenye mstari, tutarukaruka kidogo tuone jinsi Yesu alivyokuwa anashughulika na hivi vitu. Anasema tukianzia pale Mathayo 23 mstari wa 3, anasema basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Kwa naongea habari za Mafarisayo. Manabii feki, mafundisho wanayoyafundisha wakati mwingine unakuta ni mazuri sana. Wanafundisha vitu, wanafundisha, wanaeleza, lakini ukiingia kwenye vitendo wanavyovitenda ni vya hatari sana. Anasema wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao. Atakwambia niko mlimani nimefunga huku, lakini kumbe yuko guest. Wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote kuyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao. Kuna mambo mengi sasa hivi kwenye makanisa ni kwa ajili ya show tu. Yaani mtu anataka afanye kitu, ushuhuda fulani utrendi kila mahali, na watu wanakuja kama vikuku. Nashukuru Mungu, Tanzania tuna macho. Kuna mmoja feki alikuwa anakuja hapa, wamempiga stop, hakuna kuhubiri hubiri ujinga hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu yuko Tanzania na tutahakikisha kwamba feki zote zinapotea. Watu wamwabudu Mungu katika nuru na kweli. Kila mtu amjue Mungu wake kibinafsi. Haya ya kutumikishwa unakuta. Na huyo dada jana ananiambia nimepita kwa watumishi wengi lakini hajaokoka. Ikabidi nianze kumwambia habari za wokovu, habari za kumwamini Yesu, habari za kuacha dhambi. Lakini maeneo mbalimbali ya shida tunaambiwa tu njoo upate muujiza, njoo upate muujiza. Yesu hakuja kwa ajili ya kutuletea miujiza. Miujiza ni chakula cha watoto. Bwana asifiwe. Ni chakula chetu. Kila siku unatakiwa miujiza iwe pamoja na wewe. Ni ya kwetu. Lakini sio uniite kwa ajili ya kutafuta muujiza kwenda mahali. No. Ufalme wa Mungu ni kutubu na kuiamini Injili, kuamini habari njema za Yesu. Habari njema ni kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ametuweka duniani kwa makusudi. Kila mtu kuna kitu amekibeba kutoka mbinguni ili akifanyie kazi hapa duniani. Hii ndiyo habari njema. Hapa duniani shetani amefunga watu, amekamata nyota za watu, ameshikilia neema zao. Hizo ndizo habari njema, kuwafungua waliofungwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema hao Mafarisayo hupanua hirizi zao. Haya mafuta, kuna mafuta mengine ya upako, kuna vifaa vingine wanavita vitendo vya imani, ndani yake kuna roho chafu ziko pale. Ni hirizi. Neno hirizi, unajua Agano la Kale hirizi kilikuwa ni kitu cha kawaida. Walikuwa wanavaa hirizi. Yaani hirizi manake ni kifaa. Siku hizi hirizi si tumewaachia waganga wa kienyeji, ndio anakufunga hapa, kitakulinda, kitakutunza. Zamani kwenye Agano la Kale walikuwa wanavaa kakukukumbusha. Siku hizi wengine wanaita rosari, wengine bracelets. Unasema walikwenda wengine wanafungiwa hapa kwamba katanikumbusha. Mambo yamebadilika sasa hivi, Roho Mtakatifu ndio amekamata njia. Bwana asifiwe. Usiongozwe maombi yako kwa mtu kukusema sali namna hii, sali namna hii. Roho Mtakatifu ndio akufunulie uombe namna gani, uombeje, ushughulikie kitu gani. Lazima tufike mahali dini zetu tuziweke kando, mahirizi tuyaweke kando. Yesu alipokuwa anasema hupanua hirizi zao, alikuwa na maana kuna viboksi walikuwa wanatembea navyo vina maandiko kabisa ya Biblia. Mafarisayo sasa walikuwa Agano la Kale waliambiwa waandike, wengine waweke mpaka ishara zionekane, wengine walikuwa wanajichora kabisa. Lakini Yesu alipokuja akasema sasa hivi nitaandika maneno mioyoni mwenu, nitashughulika ndani kuliko huku nje. Nje zile show, nilikuwa nafundisha mambo ya Walawi kwenye Sema na Siku Yako.
Kuna masheria mengi yalikuwa kwa ajili ya nje, kuonekana kwa nje, lakini sasa hivyo vitu vimeletwa moyoni. Bwana asifiwe. Mungu aandike vitu ndani ya moyo wako. Zile hilizi zinatumika. Wapo watu wanasimama na maneno, maandiko ya Agano la Kale kutaka kuzitumia. Ndivyo walivyokuwa Mafarisayo. Kuna watu wana chupa za mafuta, wana maji ya uzima, wana vikorokoro vingi sana ambavyo vimewazuia watu wasimuone Mungu. Wameviona vitu badala ya kumuona Mungu. Leo tutakwenda kuvishughulikia hivyo. Kuna wengine wanazungusha misalaba nyumba kwa nyumba. Mnanisikia? Hizo zote ni ibada za sanamu. Yesu amekuja leo anatutembelea nyumbani kwetu. Leo msalaba unakuja nyumbani. Acheni huo ujinga. Yesu yuko ndani ya moyo. Haleluya. Yesu anakaa moyoni. Wale wanataka tu biashara zao, wamejaza misalaba makanisani, wanaizungusha huku na kule. Leo tunaenda kununua msalaba. Vitu vya namna hiyo vinatuzuia, vinatuwekea pazia tusimuone Yesu halisi. Leo tunakwenda kuvishughulikia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mstari ukiruka pale mstari wa 23 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Wanataka tu sadaka, wanataka hela. Ukitaka ujulikane vizuri kanisani, umepewa na kikadi chako. Yaani maendeleo yako yanaangaliwa kwa kile kikadi. Kuna vitu mtu yani hizo ni dini. Mimi naongea habari za ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Usikie kutoka ndani. Sijakwambia usitoe zaka, toa sana, lakini toa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Toa sadaka zako kwa sababu Roho Mtakatifu amesema. Lakini sadaka na vitu vyote unavyovifanya vya kidini havina maana. Mambo makuu ambayo Yesu aliyazungumzia haya, anasema adili, uwe na adabu kwa Mungu wako. Akisema usikie na utende vile anavyokuagiza. Sio maisha yako ni machafu alafu bado kwa sababu unatambulikana na maheshima yako kwenye dini yako unajiona na Mungu ndio anapokutambua. Nakwambia ungefunuliwa ulimwengu wa roho ungeshangaa umevaa chini lakini suruali huna. Mwambie tu Mungu, hebu nifunue jinsi unavyoniona. Wengi wangejikimbia. Anasema na rehema na imani, hayo imewapata kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Tufanye hayo mengine, lakini adili, rehema na imani, hivi ni vitu vya muhimu sana. Rehema ni nini? Rehema ni huruma za Mungu, ambazo yani kwamba ni huruma za Mungu sisi kuwepo. Tuko jinsi tulivyo ni huruma za Mungu. Alafu imani, imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Maisha ya kumsikia Mungu anasema nini. Bwana asifiwe. Hebu tusimame, twende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninakung'uta mapokeo yoyote mabaya ambayo yamekuja kwenye maisha yangu yanazuia kukuona wewe. Mimi sijui ni mapokeo gani unayo. Chochote kile ambacho umekipokea, labda uliwahi kwenda kwa waganga, labda hata wazazi wako walitambika matambiko fulani fulani mpaka leo yamekushikilia. Chochote kile ambacho katika ulimwengu wa roho, twende mbele za Bwana kwa rehema, alafu Mungu akufunulie ni nini ambacho umekishikilia kinakuzuia kumwona Mungu. Baba Mungu mwaminifu, tunakuja mbele za uso wako, naomba unirehemu. Kuna vitu nimevishika lakini ni vya kidini. Kuna vitu nimeving'ang'ania lakini ni misimamo ya watu. Kuna mambo ambayo nimeng'ang'ania yananitenga na wewe Bwana, yananitenga na wewe Bwana, yananifanya nisikuone jinsi ulivyo. Nimewaona wanadamu badala ya kukuona wewe Mungu. Nakusihi Bwana, ninakuja mbele zako, chochote kile ambacho kinaniletea laana kwa sababu nimewaogopa wanadamu, sikukuheshimu wewe Bwana. Limondorobosakata lemendoromonteneza zipetenegete nikolomona rapramasa Kapototo. Kuna watu Mungu amesema nao, lakini wameshindwa kufanya kile Mungu alichosema nao, wakatii kile wanadamu walichokisema. Wanaogopa watanielewaje? Romo tonongo tenebelila ropromoko poko seketenika na mana otonomo sekete teteteneke sekete. Unajua ulikuwahi kwenda kujiunganisha na madhabahu fulani ambao mpaka leo, itamke kwa sauti kabisa, ninajitenga na madhabahu fulani ambayo imeshikilia maisha yangu. Lipo kotenike lemenda ripo kosoko polomonda. Mwambie Mungu, nifunulie chochote nilichojiunganisha nacho ambacho kinanizuia kukuona wewe. Nataka nikuone Bwana, nataka nikuone Elishadai, nataka nikuone kwenye maisha yangu, nikumwabudu wewe peke yako. Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Wengi tumeabudu dini zetu, wengi tumeabudu vitu, tumeabudu vinavyoonekana. Yuko Mungu, yuko Mungu asionekana kwa macho ya kibinadamu, aliyekuweka duniani kwa kusudi. Mwambie Mungu, nataka nikuone wewe tu. Limokotenemezemendo lopokotenika lamando ropropoko seketenika lamanda. Kila nguvu inayonizuia kumwabudu Mungu wa kweli, kila nguvu inayonizuia kumwabudu Mungu wa kweli. Nimeogopa watu, nimeogopa dini yangu, nimeogopa vitu. Nataka nimwabudu Mungu wa kweli, nataka nimwabudu Mungu wa kweli. Moyo wangu, moyo wangu umuone Mungu wa kweli. Likamaka sete, fungua macho yangu Baba, nikuone wewe daima, nikufurahie wewe Mungu. Dini ya baba yangu haitanisaidia. Sifa za kukaa kwenye dini kwa muda mrefu, sawa, watumishi watanisifu, watanipongeza, lakini Bwana nataka nikuone wewe, nataka nikuone wewe katika maisha yangu. Mbingu zinanionaje? Baba unanionaje? Lipokotene metenisa mando lopotonoko loboria rabatenekese ongoromonda ramanto robokotenika lamando robokotenikidiminto ondoroboseketenika lamando ropokoseketenika lamando ropokoseketenika lamando ropropoko sekete te lomoko poko sekemeki lamando ropromoko seketenika lamanda ropromoko sekete te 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 nedikoto ramando robokotenika lamando ropromoko seketenika lamando tono moko poko sekete nika na manda rika poko sakatata. Anza kujiombea sasa, chochote kinachokuzuia, chochote cha kipepo, chochote cha kidini, chochote cha kiganga, chochote cha kichawi kinachokuzuia usimwabudu Mungu katika roho na kweli, lipo kosa kata. Wengine walichanjwa chale kwenye vichwa vyao, wengine kwenye mikono. Nguvu za Mungu zipite sasa kuwatoa kwenye hayo maagano. Ora manga tonomo seketete ripo kosekepete ninga lamanta. Wengine walijiunganisha na wanawake na wanaume kwa njia ya kuzini. Kuna roho zimekukamata, huwezi kupiga hatua. Nasema najitoa popote pale nilichojiconnect na madhabahu mbaya na madhabahu za giza, popote ziliponishikilia, hata nashindwa kuwa na mwendo mzuri kwa Mungu wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Likapoko sakata. Waliowahi kwenda kwa waganga wa kienyeji,
Popote pale ulipowahi, chochote ulichofanyiwa, lapakasakata, sema najitenga, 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 lakapoko telekete. Nilipokwenda kukanyaga mafuta, wengine walipuliziwa maji kwenye midomo yao, walipuliziwa kwenye macho, macho ya rohoni yakafa. Lepe te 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 te, nguvu za Mungu zipite. Wengine walizima mishumaa wakapuliza, kumbe walikuwa wanazima nyota zao katika jina la Yesu. Wengine walichukua udongo wa nyumba zao wakazipeleka, kumbe walipeleka neema yao katika jina la Yesu. Wengine walipeleka vitambulisho wakifikiri wanaombewa, kumbe wanachukuliwa hatima yao. Wengine vyeti vyao vimepelekwa.
Oroposatana makata. Popote jina lako liliposhikiliwa na madhabahu mbaya, popote nafsi
Yako iliposhikiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, waachie, waachie. Jina lako linageuka moto saa hii, popote pale walipokushikilia. La pa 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 pa. Wengine walipeleka application zao kwenye ofisi, vile vyeti vimekamatwa, vile vyeti vimekamatwa katika ulimwengu wa roho, vikapelekwa kwa babu fulani, wakachukua neema yako, hupati kazi. Nasema nguvu ya Mungu ipite leo, nguvu ya Mungu ipite leo, nguvu ya Mungu ipite leo. Rapa katana mazoto lepe kita nakazakata. Jitoe, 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 jitoe popote walipokuweka, popote walipokuweka, lepeteniza lapa katanaza. Kuna wengine walienda kwenye vyakula vya sherehe vilivyotamkiwa maneno, mpaka leo nguvu ya maombi imeondoka ndani yao. Nasema leo yuko Mungu anakutoa, anakutoa, anakutoa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote, chochote kilichonishika nisimwabudu Mungu wangu katika roho na kweli, moto pite, moto pite, moto pite. Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Laka makasekete lopo sendereta tenemesikita. Kuna wengine walitamkiwa wakaambiwa wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mkubwa, kumbe ukubwa wao ulichukuliwa. Kuna wengine walikalishwa kwenye viti wakasema na kukatisha na kuketisha kwenye raha yako, kumbe ndio wanachukua neema yako. Sema natoka leo. Rapakasakata lepetetetetetetete nikamoko sakata. Kitendo chochote cha imani walichonifanyia ili kuteka baraka zangu, ili kuchukua neema yangu, leo natuma moto huko, natuma moto huko, natuma moto huko. La pa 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 lopoko sekita zezezezetetete lopoko sekata. Paulo anasema yeyote anayehubiri injili ya namna nyingine, anayehubiri injili ya namna nyingine alaaniwe. Nasema tunapeleka moto popote pale, madhabahu zozote zinazohubiri injili ya aina nyingine, nasema moto upite, lipua, lipua. Malaika wanajua, wanawajua wanaotumia nguvu za mizimu kukamata maisha ya watu, wanaofanya show makanisani. Nasema peleka moto, napiga hizo madhabahu, napiga hizo madhabahu, napiga hizo madhabahu. La kamaza ropropoko sekete lapa. Mmekamata nafsi za watu, mmeua vipawa vya watu. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Achia mikono yao, achia hizo nafsi zilizokaa zinalia kwenye madhabahu, achia hizo nafsi zilizokaa zinateseka. Moto pite, moto pite. Nachoma, nachoma, nachoma kila nafsi iliyoshikiliwa kwenye madhabahu mbaya, kila macho ya mtu yanayotumiwa na nabii fulani, yanayotumiwa na waganga wa kienyeji, yanayotumiwa na watu kwenye ofisi zao. Leo washa moto, washa moto, na watoa, nazitoa hizo nafsi zilizoshikiliwa. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeyote aliyeshikilia neema yako, yeyote aliyeshikilia baraka zako, awe ni mganga wa kienyeji, awe ni nabii feki, awe ni mchungaji, mtumishi yeyote aliyechukua neema yako, aliyechukua neema yako, nasema irudi leo, irudi leo, irudi leo, irudi leo. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Wengine ni wafanya biashara, ulipomuuzia mtu tu, ulipompa plani ya biashara, alichukua neema yako. Ota namba soko po, uliajiriwa mpaka leo unajiona bado uko kwenye ile ofisi. Leo moto unapita, moto unapita. Ni saa ya wana kutoka kwenye utumwa. Imetosha kukaa katika hali ya mateso wakati tuna neema tele.
Nasema waachie, waachie kwa damu ya mwana kondoo. Achia baraka zangu, achia neema yangu, achia vipawa vyangu, achia karama zangu. Nazihitaji kwa ajili ya ufalme, nahitaji kwa ajili ya ufalme. Hatupo kwa ajili ya dini, hatupo kwa ajili ya maslahi ya mtu. Nasema tupo kwa ajili ya ufalme. Mbingu tutatoa hesabu. Lika makata lobo sakata, napiga kila pando ropokosekete asilolipanda Baba ropokosaka. Yesu alisema kila pando asilolipanda Baba. Jicheki kwenye mwili wako wote, angalia chochote ambapo shetani amekiingiza kwako, ambacho ulipolala waliweka lepesete lopokosekita orapa ripopokosa, kung'uta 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 lepekita ripa pa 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 pa. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Piga piga hao watumishi waliojiunga kwenye vyama vya kifrimasoni, atatatata, ili wapeleke nafsi za watu, ili wapeleke nafsi za washirika. Wengine wamekanyaga maji, kumbe ni nafsi zinatafutwa. Nasema moto pite Tanzania nzima, moto pite, haijalishi una watu kiasi gani. Nasema fire rapakata nokoposa rapapaka sakata ye. Achia hizo nafsi zinalia kwenye madhabahu, zinalia lopota. Mnampa joka nafsi za watu, mnampa joka, mnauza kwa mafrimasoni kwa kutumia ibada. Moto pite, nasema moto pite. Hukumu inaanza kanisani sasa, hukumu inaanza kanisani. Malaika wa Bwana anapita, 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 anapita. Achia ropokosa lapakata, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya kuzimu iliyomshikilia mtu, nasema iachie, nasema iachie. Lapa, kuna madhabahu zinawaka moto, wengine wamebakwa makanisani. Libokota, nasema kuna nguvu ya Mungu inapita. Kweli imekuja, giza litaondoka tu. Nasema kweli imekuja, giza litaondoka tu. Haijalishi umejikita mpaka serikalini, nakwambia giza linaondoka. Nuru imekuja, nuru imekuja, nuru imekuja. Chochote giza iwe nuru, chochote giza iwe nuru. Nafungua macho ya watu, nafungua macho ya watu waone, waone, waone. Likamakata odonomosakata denebesekete lopokosekita nosopoto lepetendika rapasanda ondrobosotototo. Moto pite kila kona, kila eneo, watu wawekwe huru. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Orabasakata ropotononzanda rimokotonos horobos. Ni saa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu kama hao, hatafuti dini kama hiyo. Yule mama akasema twende mlima ule au Yerusalemu, akasema hakuna. Saa ni sasa ambapo wamwabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Hii ndio saa, haya ndio majira ambayo Bwana aliyakusudia kwa ajili ya kanisa. Oh, rimo sakata. Unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Rimo kota, maana yake ni kugeuka, sio tu kuifuatisha hii sala, ni kuacha mambo ya kale na kuanza kuishi maisha matakatifu. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni mtoto wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana kwa hilo. Baba Mungu mwaminifu, asante kwa ajili ya kanisa lako. Watoto wako wamekuja asubuhi ya leo, kila mmoja ameacha kitanda chake ili tu wakuabudu wewe Mungu unayeabudiwa katika roho na kweli.
Kila mmoja amekuja ili kukutafuta wewe Bwana. Neema yako iende pamoja nao. Endelea kufungua macho waone vinavyozuia baraka zao, vinavyozuia kufika kwenye kusudi. Baba mwaminifu, endelea kuwakumbusha. Wengine kuna picha zitaanza kuja kwenye mawazo yao, wataanza kukumbuka vitu walivyotendewa. Na kuambia usichelewe, unayo damu, unao moto pale pale, teketeza chochote cha adui. Neema yako inakuja. Baba Mungu mwaminifu, nenda na kila mmoja, bariki hata matoleo yao, bariki Mungu hata huduma ambazo tunakwenda kuzifanya hapa, tunapoenda kuomba na watu. Neema yako Bwana iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Tembea.